Good morning, good morning. Mtazamaji wangu wa Undugu TV, ni asubuhi njema ambapo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili ili akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Basi hata nawe ninakukaribisha na pia nikikushukuru, maana umeweza kutembea pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi kila asubuhi ukitegea hiki kipindi ili ukaweze kubarikiwa kama vile ambavyo umekuwa ukifanya. Basi tena asubuhi ya leo karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mtazamaji wangu na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni huo wa 24, na tukapate kuomba. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutubarikia asubuhi ya leo tukiwa wazima. Tunalo jambo la kusema ni asante. Nimesimama kwa ajili ya kunena neno lako. Naomba Baba wa mbinguni ukapate kunitumia, ukanipe kunena neno lako sawasawa na mapenzi yako. Naomba ukapate kubariki mpendwa mtazamaji kupitia neno lako, na zaidi ya yote ukapate kututia nguvu. Nitumie kama chombo ninene neno lako kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka hiki kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 24. Neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limefingilishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifundifundi hata chini, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Bwana asifiwe. Naomba tukapate kufikiria kwa pamoja asubuhi ya leo kuhusu jinsi umuhimu wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Umuhimu wa kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa maana baada ya Yusufu Arimathea kuchukua mwili wa Yesu na kuweka kaburini, Biblia inatuhakikishia hakudumu pale kaburini, bali alifufuka. Na ndio maana neno likasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, waliokwenda kaburini hawakupata mwili wa Yesu Kristo. Na ndio maana wakapata kuulizwa kwa nini wanamtafuta aliyefufuka katika wafu. Na ndio maana nimetangulia na kusema naomba tukajifunze umuhimu wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Jambo moja ambalo twalifahamu ama neno la Mwenyezi Mungu latuhakikishia, Yesu Kristo alipata kufufuka ndiposa mwanadamu akapate kuwa huru tena, akapate kuwa huru. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 4 mstari huo wa 25, neno la Mwenyezi Mungu husema, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Yesu Kristu ameshinda mauti, ndiposa sisi kama wanadamu tuhesabiwe kuwa wenye haki. Makosa yote ambayo tulitenda baada ya kuenenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kupitia kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake, tumehesabiwa kuwa wenye haki. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, ni jukumu letu Tuendelee kutenda na kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa maana sasa sisi ni wenye haki. Msamaha wa dhambi, Yesu Mungu mwenyewe kupitia kwa Yesu Kristu tumehesabiwa kuwa wenye haki. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana kwa kufufuka kwa Yesu Kristu ni dhihirisho tosha Yesu ameshinda kifo. Warumi mstari huo wa 6, Warumi mlango huo wa 6 mstari huo wa 23, neno la Mwenyezi Mungu lasema aje? Lahakikisha that the wages of sin is death. And now Yesu Kristu has defeated the death. Kwa hivyo sisi hatuna haja la kuogopa mauti, kwa maana yeyote yule atakayekufa akiwa ndani ya Yesu Kristu kuna ufufuo. Na iwapo yeyote yule atakayekufa akiwa ndani ya Yesu Kristu atapata ufufuo na uzima wa milele. Neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango huo wa 2 mstari ni 24, neno la Mwenyezi Mungu husema, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Hamna kifo tena kwa wale ambao ufa wakiwa ndani ya Yesu watashinda kifo nguvu, watafufuka na maisha ya milele watayapata. Jambo lingine ambalo ni la maana sana kwa kufufuka kwa Yesu Kristu is that all believers were united with Christ. Wakristo wote waliunganishwa na Yesu. Tukawa sisi ni wana wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, ni jukumu la kila mmoja kusimamia wokovu, kwa maana ni kwa dhamani ambayo ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Jambo la kwanza, tukahesabiwa kuwa wenye haki, tukawa washindi wa kifo, tukaunganishwa na Mungu. Kwa hivyo kila nafsi inastahili kusimama imara, kusimama wima na kutetea wokovu. That is to safeguard the salvation. Kwa maana mpendwa mtazamaji wangu, ukiyafikiria yote yale ambayo Yesu Kristu ameyapitia kwa sababu ya sisi kutuunganisha sisi na Mungu, there is need to safeguard the salvation. Na zaidi ya yote, kufufuka kwa Yesu Kristu ilikuwa dhihirisho tosha, huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na yote ambayo aliyapitia, it was the plan of God. Kwa maana Mungu alitupenda. Na isingekuwa Mungu mwenye upendo, mwanadamu angepotea. Bali kwa sababu ya upendo wa Mungu akatoa Yesu Kristu mwana wake wa pekee, ndiposa mwanadamu asije wa kupotea. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, simamia wokovu, tetea wokovu, ndiposa Yesu Kristo akija mara tena ukapate kuwa ukihesabika kuwa mwana katika ufalme wa Mungu. Bwana wacha akakubariki na kukuonea neema na akakuwezeshe, na zaidi ya yote akaenende nawe katika shughuli zako za kila siku. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Na tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristu mwana wa Mungu, asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa sauti yako. Naomba ukapate kufuatilia neno lako, neno lako likaendelea kututia nguvu na kutufunza zaidi jinsi utakavyo. Bariki mpendwa mtazamaji, muone neema na wacha shughuli zote za siku ukapate kuenenda naye na ukamwezeshe. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba, amina.
Ni asubuhi njema ambayo tumeweza kufundishwa na kujua ni nini hilo ambalo hujulikana kama kufufuka. Kufufuka ni nini? Yesu aliweza kuambwa msalabani ni kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu yangu na ni kwa sababu yako. Na pia aliweza kufufuka ni kwa sababu yetu na tukaweza kuhesabiwa haki. Basi kutokana na hilo fundisho, ninajua ni fundisho ambalo limeweza kukujenga na kukuinua kiroho. Basi vile ambavyo umeweza kuipokea ukaweza kuipata, jaribu tena hata nawe ukaweze kusaidia mwenzako ama ukaweze kusaidia mwingine akaweze kujua ni nini maana ya kufufuka na ni nini pia maana ya Yesu Kristo kuweza kuambwa msalabani. Basi ninakutakia siku njema, Mungu akaweze kukutangulia, Mungu akaweze kukua pamoja nawe, na Mungu akaweze kukukumbuka kwa yale maombi ambayo umekuwa ukiomba kwake, yale yote ambayo umekuwa ukimuulizia ili akaweze kukutendea. Siku njema, siku ya baraka. Bye bye.